Oya Mkongo. Vipi mbona unakaa ndani masaa yote hiyo rafiki yangu? Unataka mamwela aje hapa au vipi?
Imekuwaje bwana?
Shika mzigo. Hali yenyewe hiyo mwanangu, wewe tema mavumba tu hayo.
Wewe nikuchekie mambo yako.
Poa mwanangu, nakusubiri. Pasta basi. Da.
Oh, mbui mbona kwa huna uvumilivu babu?
Wewe unataka unanicholesha hapa rafiki yangu, unataka mamwela aje anichukue hapa.
Kamata mzigo basi huo.
Oya. Shilingi ngapi?
Babu, sina mzigo wako.
Sikiliza, twende sawa. Hii ngoma imetoka Brazil. Alafu unaanza kuniletea pigo kama hizi mwanangu. Sasa mimi nitapeleka wapi sasa?
Babu, huo ni mzigo unaokufaa.
Mwanangu, hii mimi nikijichimbia bichi kidimbu hii inaishi, hamna kitu hapa brother. Hebu leta mali, leta hela, ongeza hela, ongeza hela. Fanya hata mara mbili basi.
Ah. Naona mapepe yashaanza kuwa mengi sasa. Amsha popo. Amsha popo babu, upo kwenye zone yangu hapo. Amsha popo.
Mwanangu, yani nataka kuni, yani wema wangu kukuletea mshikaji, nimewacha machizi wote rafiki yangu kule na kuletea wewe afu
Amsha popo babu, nitakumwaga ubongo sasa hivi.
Yaani katika siku ulizozidisha Uswahili, yaani leo umekuwa Mswahili kinyama.
Mai, si unajua kule nyumbani majukumu mengi, hapo niko peke yangu.
Hata kama lakini si unajua kabisa kama mimi niko peke yangu.
Bana, sema hivyo please. Lakini si nimekuja.
Umechelewa.
Sorry, nisamehe.
Mimi nishazoea kwa kunilainisha.
Kiss basi. Hapo.
Hapo tu.
Hapo nini?
Hamna.
Nini? Ila kuna kitu nataka nikwambie. Ni promise kama utakubali.
Sasa nitakubali kitu ambacho sikijui, labda kizuri au kibaya, mimi nikubali tu.
Wewe ni ahidi utakubali, ni ahidi.
Niambie kwanza afu ndo nitakubali.
Ah, kwanza ni promise.
Niambie kwanza.
Okay. Mimi nataka twende nyumbani nikakutambulishe. Vipi? Mbona kama nilivyokuambia umebadilika ghafla, umekuwa na mawazo?
Kwa hiyo ndio upo toka nyumbani kwenu leo kuja kuniambia hivyo?
Kwani ni kitu kibaya?
Si unaiona hali yangu? Hivi unadhani mimi leo hii naenda nyumbani kwenu wataridhia hivi au watanikubalia mimi kuona wewe?
Mimi ndo ninakupenda, sio mama yangu, sio ndugu zangu, sio nani, mimi. Sawa?
Najua wewe unajiona uko sawa kwa hicho unachokisema, lakini kwa upande wangu mimi bado sijaafiki kabisa. Sidhani. Hapa nilipo maisha nilikuwa nao changamoto tosha. Alafu then unataka kuja kuniongeza katika changamoto nyingine.
Jamani, nimekwambia ni mimi, yaani mimi ndo mwenye maamuzi wa kuamua kipi sahihi na kipi sio sahihi.
Kwa upande wangu kiukweli
Kwa nini?
siwezi kwa
Kwa hiyo ina maana unipendi, si ndio?
sijaongea hivyo.
Au una lengo gani na mimi sasa? Yaani niambie una lengo gani?
Sijamaanisha hicho ambacho ninachokimaanisha.
Sasa ni nini lakini?
Kiukweli kwangu mimi ni ngumu kwenda kwenu.
Kama kweli ungekuwa na mapenzi na mimi, tungetoka hapa tungeenda nyumbani. Wewe ukatae?
Naomba nielewe basi.
Nataka jibu moja. Utakuja nyumbani hauji?
Kiukweli hiyo ni ngumu mimi kuja kwenu.
Nahitaji jibu. Kwa hiyo hautaki kuja, si ndio?
Siongee kwa ubaya. Naomba unielewe.
Nisikilize sasa kwa makini. Siku ambayo utajisikia kunyanyua mguu wako hapa, utakuja nyumbani, na kama hautakuja basi mimi nawe tutakuwa maisha hivi. Kwa heri.
Dolo. Kwa nini unaondoka?
Naam, mzee Mzalamu.
Asante. Ndugu yangu, mimi nimekuja na shida. Shida tena imenifika hapa. Nikakaa nikatazama kulia kushoto, nikagundua kimbilio langu ni wewe. Nimekuja Bwana Tony ili unisaidie. Nina shida, unisaidie milioni hizi 2. Hapo shida yangu itakuwa nishaitatua.
Unajua wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Na tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu pia.
Ni kweli.
Shida yako yaweza kuwa ni ya kwangu.
Sahihi.
Mimi nitakusaidia hicho kiasi cha fedha.
Nitashukuru.
Ila kwa sharti hili moja.
Mimi nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Najua mwenzangu umekasirika, umechukia. Lakini labda nikwambie, unajua kuna wakati mwingine vitu vingine havihitajiki kukurupuka.
Hivi unadhani ni sahihi kabisa unapoongea?
Sasa nikasema ni kweli wewe uko sahihi. Lakini pia ungenifikiria na mimi au ungejaribu kunielewa na mimi nini namaanisha. Kuna vitu vingine havihitaji haraka.
Kumbuka mimi ni mwanamke, sawa? Nahitaji kuwa na familia yangu. Nahitaji kujenga familia yangu. Au unadhani mimi sifurahi wewe unavyokaa labda haja na mtoto wetu hapa tunakaa hivi? Matatizo huwaga hayaepukiki. Lazima upambane nayo ili usonge mbele. Sio hivyo. Nakupenda. Nakupenda sana.
Najua. Kwani hata mimi nakupenda pia.
Huu ndio wakati sahihi. Hivi mimi na wewe tuna muda gani? Jambo dogo tu la kutoka hapa kwenda nyumbani kujitambulisha.
Sawa. Kwa kuwa nakupenda na siko tayari uumie, mimi niko tayari kwenda.
Kweli?
Nitaenda kwa sababu nakupenda.
Basi furahi, sawa, umekubali furahi basi na wewe.
Hamna, ni kwake.
Nimefurahi sana, sana, sana.
Umefurahi?
Sana.
Nipo kwa ajili yako.
Na mimi pia nipo kwa ajili yako.
Nashukuru kusikia.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Baba, huyu ni rafiki yangu anaitwa Akida. Akida, huyu ndo baba yangu na yule kule ni kaka yangu. Lengo la kuja kumtambulisha hapa ni kwamba natarajia kuwa hapo baadaye aje kuwa mume wangu.
Unasema?
Natarajia kuwa hapo baadaye aje kuwa mume wangu.
Hilo swala haliwezekani. Si mlemavu kabisa huyu.
Baba, kwani mlemavu ana haki ya kupendwa?
Mimi mwanangu niliwahi kukupenda kabla hujazaliwa. Na ndiyo maana nilioa kwenye familia bora huko kwa mama zako. Hakuna hata mlemavu mmoja. Sasa itakuwaje mwanangu kwa jinsi hivyo ulivyo ukaolewe na huyu mtoto mtakayemzaa nyie, si atakuwa kiwete kabisa?
Baba unakosea, naye ana haki.
Alafu dada, inavyokata hata kujihudumia huyo hawezi, ataweza kuhudumia wewe.
Sasa sikiliza. Sisi kwenye familia yetu hamna hata reject mmoja kama huyu. Hii si reject kabisa hii.
Mnakosea, ana haki ya kupendwa.
Basi Dolo.
Inatosha. Mimi sikupenda kuwa mlemavu. Hii hali imenitokea tu. Na haya ndo nataka. Mimi tangia muda nilikwambia. Nilikataa kabisa mimi. Kwa hiyo mama kuja kunidhalilisha mbele ya familia yako, si ndio? Mimi niseme asante.
Toa takataka. Ala. Dola. Nasikia toe. Mbavu wewe. Wewe ushaona wapi kwenye ukoo wetu kuna jitu lemavu kama huyu, mlemavu kama huyu?
Na wewe si utoke. Na sio kumtoa tu huyo mtu, achana naye, atakupotezea muda wako.
Rudi ndani, hakuna kumsindikiza ndani. Ndani hakuna kumsindikiza, rudi ndani. Pumbavu kabisa wewe. Avunja heshima yangu wewe. Humu kuna nini kichwani? Humu kuna nini? Ndani. Pumbavu kama nazi. Muone vile kiuno kama Mungu anataka kukata kona. Shenzi sana hao wanawake.
Sio usikia kuna mlemavu katika koo letu sisi.
Huyo atakutilia sie gundu.
Tafutia nuksi.
Akida. Akida. Akida, naomba usahau yale yote uliyasikia kule nyumbani, nakuomba.
Hivi ni mara ngapi nilikuwa nakwambia sitaki kwenda kwenu?
Ni mara nyingi.
Ah, kwa hiyo ulifurahia eh? Kipindi mimi natukana pale na wazazi wako, babako na kaka yako. Kipindi wanatukana wewe ulifurahia?
Akida, hata mimi naumia.
Wewe umii kama ninavyoumia mimi.
Watu wananisema huko marafiki. Kaa mbali na wazazi wangu, lakini bado nang'ang'ana na wewe.
Ah, ule ndio upendo eh? Wewe umii kama ninavyoumia mimi. Hivi labda nikuulize kitu kimoja. Wewe uko tayari kuwa na mtu reject?
Nipo tayari.
Baba yako mimi kaniita reject. Upo tayari kuwa na mtu reject?
Niko chini ya miguu yako. Nakupenda.
Hebu epusha basi matatizo mengine.
Kwani unashindwa kutambua thamani yangu? Kumbuka tulipotoka. Tumefanya mangapi? Ili dogo ndio lilitutenganisha kweli?
Hivyo uko tayari kuwa na mtu reject? Reject. Kwangu mimi, yani kwangu mimi labda nikwambie kitu kimoja. Tuwe sawa kuwa na mimi kwa sasa hivi. Umeona? Mimi sitaki wewe kuja kutafutia matatizo. Maisha yangu yenyewe matatizo tosha. Wazazi wako tayari washaeka pingamizi kati ya mimi na wewe, mahusiano yetu. Sasa sijui wewe unachoning'ang'ania mimi kitu gani? Wewe uko tayari kuja kuzaa mtoto mlemavu?
Mimi ndo nimekupenda. Mimi ndo najua magumu unaopitia. Na ndo maana nasimama na wewe bega kwa bega. Hivi nishawahi kukuacha hata siku moja? Mangapi unapitia, mimi nipo na wewe. Leo hii kisa tu wazazi wangu nataka kuniacha mimi katika hali hii kweli?
Naomba unisikilize. Kitu kimoja cha mwisho na cha nyongeza na faida kwako. Wewe unakaa na familia yako. Babako ndio kila kitu kwako. Unalala kwake. Unakula kilicho chake. Ana uwezo wa kupanga chochote juu yako. Kwa hiyo nakuomba kaa mbali na maisha yangu.
Siwezi. Akida. Akida. Akida.
Naona mzee una furaha sana leo.
Nikwambie kitu kwanza kabla ya yote.
Nakusikiliza baba.
Siku zote mwanangu, katika hii dunia ukiona binadamu hana vitu hivi usikae naye, huyo sio timamu. Unavijua?
Ah, hapana. Labda unijuze.
Yaani binadamu ukiona ukimuudhi hakasiriki na unamfurahisha hafurahi, basi mtu huyo sio timamu. Wewe unasemaje?
Sawa sawa.
Burhani,
Naam baba.
siku ya leo ni siku ya furaha sana kwenye familia yetu.
Hata mimi naona baba, naona kabisa.
Huyu unaomuona hapa anaitwa Tony,
Ndio. Ah, okay.
huyu anaitwa Burhani.
Sasa.
Oh. Nashukuru sana kufahamu bro.
Hata mimi nashukuru sana kufahamu. Karibu sana.
Naam, naam.
Sasa nisiende mbali sana, Mungu kama akipenda, kwa uwezo wake inshallah, huyu ndo atakayekuwa shemeji yako, yani mume wa
Ah. Karibu sana bwana shemeji, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana kwa jisikia upo nyumbani.
Shukrani mno.
Yes, karibu sana. I say, I say.
Unajua Burhani, dunia ina mambo mengi.
Kweli baba.
Hivi siku ile yule aliyekuja yule mwehu yule nani yule mlemavu
Nitakuletea yule mtu ambaye amenyata, ana mbele wala nyuma. Ni matatizo matupu kwa kweli.
mbavu yule sana yule, kwa jinsi nilivyomtafakari yule na gunia la mkaa, mimi nachukua gunia la mkaa kuliko yule mlemavu, kwa sababu mkaa wakati wa masika unakuwa mali, hauna ngopa bwana Tony.
Ana faida yule.
Upo sahihi.
Yule mlemavu atakuwa mali wakati gani?
Matatizo muda wote.
Doro,
Ah, alikuwa anaosha vyombo sijui.
hebu paza sauti yako nawe.
Dolo. Unaitwa na baba.
Chuma hicho. Kiona chuma hicho.
Wow.
Unaona chuma hicho? Kama taa kwenye kiza haihitajiki kuwasha taa.
Allah.
Mama, ninaomba unisikilize kwa makini. Bila shaka humfahamu huyu kijana, si ndivyo?
Ndio.
Mimi ninachoweza kukwambia, huyu anaitwa Tony. Mungu atakapojalia heri, utafiti ambao mimi nimeufanya wa kina, nimeona huyu ndiye anayefaa kuwa mtu wa maisha yako. Huyu hapa.
Baba.
Yaani shemeji yangu huyo.
Baba, like
Hakuna cha lakini. Mimi ninapoongea huwa sitaki upumbavu. Unataka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Nitawazimu wewe. Tony, umeona chuma hicho?
Ah, sawa.
Ah, sasa mzee. Una binti kinanda sana.
Eh?
Una mtoto kinanda.
Sasa unavyomuona vile kama mama yake.
Allah.
Chuma kile.
I see.
Eh? Nimepata.
Kwa kweli nashukuru sana mzee.
Leo ujikaze mwanangu, una watu wanaweza kupiga teke.
Aisee.
Mimi nikwambie ni kitu tu. Unajua wanawake walivyo. Kama hapa mbele za watu nini, anajifanya sitaki, nataka.
Ndiye nataka nataka.
Mimi ndo mzazi. Nikisema ndio, ndio, nikisema sio.
Hapana.
Nikisema si basi.
Sio hapana. Imeisha.
Jambo limeisha hilo.
Nashukuru sana.
Karibu
Wewe sababu umepata.
Nashukuru sana.
sana bwana shemeji, karibu sana bwana. Karibu sana.
Shukrani sana.
Naamini kitu kitaenda sawa sawa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
leo nimekuletea maembe. Ule then ukishamaliza mimi nitaondoka nyumbani.
Sasa mbona unaondoka mapema?
Baba nyumbani yuko peke yake. Si unajua mama amesafiri.
Hata kama lakini bado mapema.
Ndio hivyo inanibidi. Sina jinsi. Kweli sina jinsi, itabidi tu iwe hivyo. Itabidi tu iwe hivyo kweli. Uje nyumbani ili tuwe free. Nini umekuwa mbuzi?
Yana testa yake haya.
Umekuwa mbuzi wewe paka unaniliu hivyo.
Yana ladha yake. Sema leo unawahi kuondoka kweli?
Umekasirika?
Mimi naanzaje kukasirika kwako?
Usikasirike bwana. Wewe ndio unayataka haya kuchelewesha mambo. Ungekuwa ushakuja nyumbani haya yote yasingetokea.
Basi.
Nini?
Shaanza.
Nimeanza nini? Mpaka asubuhi. Sasa kuongea sinyamazi ngo. Lote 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 lote.
Sema tamu hilo.
Nini?
Nimebeba vizuri. Ila kuna kitu nataka nikuulize.
Nini?
Hivi wewe mimi umenipendea nini?
Nikwambie kitu. Katika hii dunia kuna watu tofauti tofauti. Labda ninapotembea hivi nakutana na kila aina ya mtu, wenye hela, wanene, wembamba, warefu. Lakini moyo wangu umekuangukia wewe.
Ya kweli hayo unaongea?
Sasa kwa nini kudanganya?
Nyinyi wanawake hamchelewi kubadilika.
Ila nyie mnaaminika? Nyie ndo kabisa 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 muaminiki.
Tofauti na nyinyi watoto wa kike.
Sio kweli? Nyie ndo hamuaminiki. Sisi hatuko hivi. Mume wangu. Hivi na maana imefikia stage narudia mimi nyumbani asubuhi kweli? Hivi ni kweli mwanaume ambaye ameoa anapaswa kuondoka akarudi nyumbani asubuhi? Ukiniacha mimi katika hali hii kweli? Unavyofanya kweli ni haki? Je, ningezidiwa humu ndani? Tony, sinaongea na wewe. Ina maana haunisikii au ni dharau?
Hivi kurudi kwangu usiku kuna kuhusu nini wewe?
Lazima kunihusu. Mimi kama mkeo. Kwani hujui mimi ni nani?
Njoo hapa. Njoo. Naomba nisikize kwa makini. Mimi ndo mwanaume humu ndani ya nyumba, sawa? Mimi ndo mwenye kutengeneza sheria zote humu ndani, sawa? Wewe na hilo tumbo lako msinipande kichwani. Sio, umeelewa?
Kwani ile tumbo mimi alinipa nani? Au nililiweka mwenyewe hapa? Au wewe ulinikuta mimi kwetu ulinikuta hivi? Tony, naona nidhamu inashuka. Kumbuka mimi ni mkeo. Sijui unanielewa?
Hivi mwanamke, mbona unakuwa trouble kiasi hicho? Eh? Mbona unakuwa trouble kiasi hicho?
Wewe si kahaba tu mmoja tu.
Tony!
Wewe kahaba mmoja tu.
Usiongee maneno kama hayo. Siku nyingine hiyo kauli naomba isitoke katika mdomo wako. Sijui unanielewa? Mimi ni mkeo na natambua kama mimi nitabaki kuwa mkeo.
Hivi unapata ujasiri gani wa kunipiga kofi mimi?
Kumbuka mimi ni mkeo Tony, na kukumbusha wajibu wako.
Kimya.
Tony, unanipiga mimi? Hauoni hali yangu uliyokuwa nayo? Hivi kwani wewe unarudia nyumbani asubuhi alafu nakwambia unaanza kunipiga? Thamani yangu iko wapi Tony?
Sikia. Wewe. Kimya. Wewe naona huyu dada amekushinda. Si ndio? Umenisahau eh? Nakuuliza umenisahau? Umenisahau? Umenisahau nakuuliza? Sasa kabla sijakuua au sijakuchinja, naomba utoke nje.
Mama, mimi siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia mateso ananifanyia yule mwanaume. Nikifanya hivi napigwa, nikifanya hivi napigwa baba, na hali yangu nilokuwa nayo hii.
Unapigwa.
Baba, angalia hali yangu nilokuwa nayo.
Unapigwa.
Hana hata chembe ya huruma yule mwanaume baba. Masala nyingine baba, kosa ni dogo tu. Sina amani katika ndoa yangu. Hivi usitaki kufikiria yule anatokea familia gani? Ukoo wake je? Biashara anazofanya unazijua? Kwani umeamua kuniingiza kwenye matatizo? Ona ninavyonyanyasika. Au unataka nije hapa maiti?
Nimekusikia mwanangu. Nimekusikia mwanangu. Ila mama, ninachoweza kukwambia, hiyo ni miongoni tu mwa misukosuko ya ndoa. Ndoa inahitaji uvumilivu. Ila mimi nitakachokifanya, nitamwagiza kaka yako aende kuzungumza naye. Majibu atakayotoka huko tutayafanyia kazi.
Kama mimi tu ananipiga katika hali, je, kaka yangu akienda huko itakuwaje?
Sasa tu ya huko tuyaache, hatujayaona, hatujayajua. Mimi namuamini. Ngoja aende. Mimi nilishavaa, kuna sehemu na wahi, huko kuna kikao. Inshallah nitakaporudi tutazidi kuzungumza. Ila kesho nitamtuma kaka yako na namuamini. Haya, futa machozi mwanangu.
Mimi nimekuja hapa na jambo kubwa moja. Dada ameleta malalamiko nyumbani. Kwa the way mnavyoishi katika familia yenu bado havijakaa sawa. Sasa tumekuja kuomba jambo moja. Mlipendana wenyewe na mkuja kuwa mwenyewe, hatukulazimisha. Sasa maisha ya kupigana pamoja na dada, sisi upande wetu tuyafurahie. Kwa hiyo tunaomba tabia hizo mziache. Ni hilo tu niloleta hapa.
Sasa bwana mdogo, kwani mimi mahali nimetoa ama sijatoa?
Amali umetoa.
Shida iko wapi?
Shida inatokea ni kwamba wewe na mke wako muishi kwa amani. Sasa kila siku vipigo, dada aleta malalamiko nyumbani kule.
Sasa sikia. Wewe kama unaona mke wangu anafaidi ama wewe dada yako anafaidi undani, sawa? Njoo wewe, njoo na mke wako ili muonje hizi rapsha rapsha za undani.
Unasemaje wewe?
Njoo wewe na mkeo muonje sekeseke la undani.
Shemeji, nimekuja vizuri na nia na makusudi ni kujenga, sio ni makusudi ni kuharibu na kukosa mimi adabu. Sasa kama wewe unahisi unachokifanya kipo sahihi, nafikiri sasa sheria itafuata mkondo wake. Alafu tutaona matokeo yake imekuwaje.
Hiyo sheria unaifahamu wewe. Sawa bwana mdogo? Hiyo sheria mimi siifahamu. Mimi nachojua nimeoa, nimetoa mahali, naishi na mke wangu ndani. Nafanya chochote ninachokihitaji kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Mimi ni mwanaume naweza nikasema.
Sawa. Manze, nimekuja kufikishia ujumbe kwa amani, nafikiri sasa wewe hautaki na wala kupokea na kufanyia kazi. Ila atachojili tutaona.
Njoo ipo wazi.
Burhani. Ah,
Pita mzee.
asubutu. Hamna, njoo tu tuzungumze hapa mara moja basi. Tutajua tunafanyaje. Allahu Akbar. Haya, nipe habari zako.
Habari za huko mzee ni mbaya.
Mbaya.
Uliponituma nimekwenda. Lakini hivi mtu anaanzaje kuniambia yani aniweke ndani mimi nikae chumba kimoja na dadangu? Hivi anaanza kunitukana mimi shemeji yule?
Inna lillahi.
Yaani shemeji afikia tu kunitukana mimi. Yaani mimi nikae chumba kimoja na dadangu. Maana yake anataka kuniona na mimi.
Inna lillahi. Kwani mlianzaje mpaka kafikia huko Tony ule?
Lakini mzee hayo yote umeyataka wewe mwenyewe. Unaenda kukopa vipi pesa nyingi afaka tujue unalipaje? Yaani unakopa pesa nyingi kwa kutegemea mkopo kumweka bondi nani binti yako?
Hapo hapo.
Bondi.
Hapo hapo. Kwanza unapoongea uhakikishe ujue unaongea na nani, sawa? Sawa?
Hapo mzee umekosea baba.
Usianze ujinga ujinga wako hapa, tutakuja kukosana hapa. Mimi zile pesa nilivyokopa sio kwa ujinga, mimi naelewa. Mimi nimenusuru nyumba. Wewe kwa akili yako pesa zile mimi ningekosa kuchukua pale, nyumba singeondoka ile. Mimi kunusuru nyumba kosa? Na wakati nyumbani nina binti yangu yule. Kosa liko wapi hapo? Na hayo masuala ya kusema anamtesa sijui ni nini kwenye ndoa, yapo. Kila ndoa ina misukosuko yake na kila ndoa ina majaribu yake. Japokuwa Tony mimi najua anakosea kama kweli kakulani wewe sijui ukae sijui kosa. Lakini kila ndoa ina vikwazo. Mimi nishakodiwa mpaka gari nigongwe nife kabisa na mke wangu. Wewe ulikuwa unajua?
Mzee pale umekosea, tuweke tu wazi mzee umekosea.
Subutu.
Kwa sababu nikwambie kitu kimoja mzee. Jinsi nilivyoona yule bwana, dada yangu pale hayuko mara salama. Na tukifanya masiala tutampoteza.
Dada yako nayo anadeka kidogo tu baba. Hey, nimepigwa sijui nimekanyagwa. Kitu gani wewe ndoa uvumilivu?
Sasa kama unataka wewe kupuuzia hili jambo lipuuzie, lakini kitachomta cha dada mimi sipo. Mimi kwa sio sipo.
Basi nitabeba mzigo wangu, mimi si ndo mzazi bwana. Unajua unaongea nini? Wewe vipi akili zako bwana? Kwa mimi na binti ndani.
Sawa.
Kifajo
Ila mimi sina chochote, kitachomta cha dada mimi simo.
wewe vipi?
I say kuna swala moja inabidi niliweke sawa. Tangu juzi hapa umekuwa unatoka uombe ruhusa. Hii tabia sipendezi nayo. Sisi tunaelewana?
Kwani mimi kuna ubaya kutoka kwenda kwa ndugu zangu?
Nasema hivi, mimi ndo mtoto wa kiume humu ndani. Kauli, sheria na ruhusa zote zinatakiwa zitoke kwa mwanaume ndani ya nyumba. Mimi ndo kichwa cha familia. Tunaelewana mpaka hapo?
Sasa kama nataka kwenda kuwatembelea ndugu zangu,
Alafu hizi tabia za kuchonga chonga mdomo wako kwa hao ndugu zako hao. Naomba utambue jambo moja. Mimi ndo nimetoa mahari kwako. Kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi juu yako. Hivi unanielewa wewe mwanamke?
mimi lazima nikawatembea ndugu zangu. Kwa hiyo mimi kwenda kule ni lazima. Siwezi nikasubiria mpaka ruhusa. Kama wewe hutaki, nafanyaje sasa?
Nasema hivi, mwanaume ndo mtu wa kutoa maamuzi ndani ya nyumba. Hutakiwi kutoka humu ndani. Unanielewa? Unanielewa? Naomba ujibu ndio au hapana. Unanielewa? Nitazame mimi usoni. Unanielewa?
Nakuelewa.
Nitakuja nikutwange nikuumize. Nenda kapike huko. Wewe ng'ombe. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Manini haya umenipikia?
Si wewe ndio, lakini mume wangu.
Wali umeweka machumvi kibao, watu pate mavidonda ya koo hapa. Au unataka uniue mimi nife tu sasa hivi hapa?
Jamani, mbona makini?
Kula sasa wewe. Kula wewe sasa hapo. Kula. Madegana nipikie mimi hapa.
Lakini mbona unani
Nakuja. Wewe vipi, mbona usiku alafu unalia?
Naomba unisaidie.
Nakusaidiaje sasa? Mbona sikuelewi?
Nimekuwa ni mtu wa kupigwa kila siku. Na unavyoniona hivi, leo nimeshindwa kuvumilia kipigo. Ni mwanamke gani ambaye anaweza kutoka katika hali hii akaja mpaka huku usiku? Naomba unisaidie.
Unapigwa kisa nini?
Anipiga kisa nimezidisha chumvi kwenye mboga.
Chumvi kwenye mboga? Hebu sikiza nikwambie. Jua ni usiku, afu wewe ni mke wa mtu.
Anipendi. Anipendi. Niko chini ya miguu yako please.
Nisikurudishe kwa nini na yule ni mumeo?
Naomba usinilegeshe kule nitakufa.
Lakini sio ni mke wa mtu.
Nakuomba usinilegeshe kule. Please, usinilegeshe kule nilipotoka.
Mimi simama, simama. Mimi simama. Sawa, mimi nitakustiri kwa usiku huu. Ila kesho asubuhi mguu wako mguu wangu, twende kwa mumeo.
Naomba usinilegeshe. Usinilegeshe kwenye kifo. Naomba unione huruma na hali yangu niliyokuwa nayo.
Lakini wewe ni mke wa mtu.
Sina msaada mwingine. Nakuomba usinilegeshe kule nilipotoka. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Okay, sawa, simama. Okay, sawa. Mimi nitakusaidia ila kesho utajua nini cha kufanya. Ingia ndani. Habari za muda huu.
Salamu.
Samahani ndugu yangu kwa kukusumbua usiku. Ila mimi nimekuja hapa kuna matatizo. Au nina shida iliyonileta hapa. Mkeo amenifuata nyumbani kwangu. Amesema kwamba mmegombana sijui. Ila mimi ombi langu nilokufuata hapa au shida iliyonileta hapa, nikuja kutaarifu tu au kuja kukuambia. Tuongozane ukamfuate mkeo.
Hebu rejea tena, umesema mke wangu yuko wapi?
Amekuja nyumbani kwangu usiku huu kwa madai ya kwamba mmegombana.
Wewe ni baba yake?
Hapana.
Wewe ni mama yake?
Hapana.
Sikia homeboy. Kwanza kitendo cha kukaa na mke wa mtu usiku kwako inamaanisha kwamba mnajuana. Si ndio? Sasa iko hivi. Usiku wa leo ukivuka, sawa, bila kumuona mke wangu hapa, manake nakupa masaa machache tu, asubuhi saa 12 inapotimu awe ashafika hapa. Mbali na hapo Yangu utakuwa umenunua kesi. Nitadili na wewe.
Lakini blaza, mimi sija kiugomvi hapo.
Nitadili na wewe. Saa 12 kamili asubuhi namhitaji mke wangu hapa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana?
Ndugu yangu. Naona unashindwa kunielewa.
Mbali na hapo umenunua kesi.
Sasa
Wewe. Nenda hapo. Unafanya nini hapo? Nilikwambiaje kuhusu kutoka bila ruhusa yangu? Nilikwambiaje kuhusu kutoka bila ruhusa ya mwanaume?
Siwezi kuvumilia nife mule mle ndani kwako kwa nini? Nimekuchoka, siwezi kuishi naye nguruwe. Wewe mtu gani ambaye huna huruma?
Unanitaje? Kwa hiyo kauli ambazo mimi huwa nazitoa hazieleweki, si ndio? Sasa ni hivi, mguu kwa mguu mimi na wewe nyumbani sasa hivi.
Siendi kokote.
Nyumbani sasa hivi.
Nimekwambia siendi kokote. Niache.
Wewe mwanamke, mbona unataka nipande kichwani mimi sasa hivi? Kuna unakuwa mbishi kiasi hicho? Twende nyumbani.
Nimekwambia siendi, kwani lazima?
Yaje hivi. Fungua mlango. Fungua mlango nakwambia. Fungua. Nakwambia fungua mlango. Sasa ni hivi. Ah. Huyu kiete wako akirudi hapa, mwambie kabisa kwamba taarifa yangu kazi anayo.
Nimekwambia siendi kokote, utajua mwenyewe.
Nakwambia hivi, kazi anayo. Na huyo anango wako mwambie kabisa kwamba nikirudi huu mziki utakuwa mwingine sasa hivi. Hey, Mamboi. Jana tumekubaliana nini?
brother, mimi jana nilikufuata nyumbani kwako nikakwambia njoo mfuate mkeo. Tatizo langu nini?
Sikia. Sikia wewe takataka. Sawa. Huwa sipendi masiala katika mali zangu. Yule ni mke wangu. Na nadhani unafahamu kabisa kwamba mimi nafahamika mtaa mzima hapa.
Hivi brother, kwani mimi naomba nikuulize swali. Mimi kosa langu nini?
Wewe unapenda sana kukaa na wake za watu, si ndio? Nakuuliza wewe, unapenda kukaa na wake za watu?
Kama kukufuata nilikufuata, nikwambia njoo fuate mkeo nyumbani kwangu. Na mkeo pia asubuhi ya leo nimejaribu kujitahidi sana kumbembeleza. Kakataa kata kata. Sasa mimi nifanyeje hapa?
Sikia wewe takataka, yule mke wangu mimi. Boy, unapenda sana kuchezea wake za watu, si ndio?
Brother, naomba tuongee tu siku njana.
Labda nikufahamishe jambo moja. Huo mguu wa pili naona ukutoshi. Nitakuja nikutwange uwawe hapa.
Brother, hizo dharau tunaleteana.
Na huo ni mwanzo tu. Nakupa masaa 6 tu mke wangu nimuone nyumbani. Pumbavu.
Dolo. Mbona umefunga mlango, unagonga milango, uje kunifungulia? Tatizo nini? Dolo. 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 Dolo, nini tatizo? Eh? Tatizo nini mama? Hebu inuka basi. Inuka jitahidi twende hospitali. Inuka. Nakuomba. Eh? Eh? Dolo. Hebu inuka mama twende hospitali. Nakuomba inuka. Hebu angalia basi ushaanza unamwaga damu. Inuka basi twende hospitali mama. Inuka, inuka. Inuka basi. Inuka basi. Nakuomba please. Inuka twende hospitali. Adolo. Inuka basi. Hebu. Nini? Hebu inuka basi, nakuomba inuka twende hospitali. Angalia hii hali uliokuwa nayo. Niambie basi to nini? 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 Adolo. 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 Adolo, Adolo. Dolo. Ah. Dolo. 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 Dola. Dolo. Dolo, Dolo amka. Hata mimi mwenyewe nimekaa na wewe kimakosa tu humu ndani. Haitoshi pia wewe ni mke wa mtu. Hivi unavyonifia ndani mimi nawaambia naiambiaje familia yako Adolo? Hebu amka basi mama. Amka. Adolo. Ah. Tony.
Sasa vipi?
Fresh boss.
Ule mzigo tayari umeingia?
Mzigo upo ndani, ushaingia.
Sasa ni hivi. Mimi ngoja nikadili nao maana huu mzigo leo ni mkubwa.
Ah, okay.
Hivyo mtu yote akiniulizia sipo.
Sawa sawa.
Sawa.
Okay. Sasa bosi, hata yule rafiki yako akija?
Huu mzigo wa leo ni mkubwa sana sasa. Mkubwa mno. Kwa mtu yeyote sipo.
Okay, sawa bosi. Wewe nenda.
Nina shida na bosi wako.
Bosi hayupo.
Tony!
Na kuomba uende nyumbani.
Sina shida na wewe, nina shida na bosi wako. Namtaka bosi wako. Tony!
Kwa unisikie? Kwa unisikie?
Tony!
Nani kakuruhusu kuingia ndani kwako?
Hivyo ni mwanaume wa aina gani? Licha ya matendo yote maovu ulikuwa unamfanyia msichana watu, unyama wote ulikuwa unamfanyia, umeona haitoshi, ukaamua utoe na roho yake, uchukue na uhai wake.
Kwa wewe kama nani? Hakimu, jaji au nani?
Nisikilize kwa makini. Licha ya ulemavu nilokuwa nao, uchiba nilokuwa nao, nataka nikuonyeshe mimi ni nani.
Fanya uondoke kijana. Toka nje. Toka ndani kwako.
Njoo tuzungumze huko. Pita nje, njoo tuzungumze.
Karibu ndani.
Hapana, njoo tuzungumze tu. Karibu. Afande mtu mwenyewe huyu hapo.
Afande wa nini sasa?
Tulia.
Tulia. Ngoja
Tulia, tulia.
Wewe nini umeua?
Sasa mimi nimeona nimemuua na.
Tulia.
Mwangalie mtu mbaya sana wewe.
Twende, twende.
Salama tu.
Sisi ni jeshi la polisi kutoka kanda ya kati. Tuko tuna maswali kidogo tutaka tukuulize, tunaomba ushirikiano wako hali na mali.
Karibu.
Swali la kwanza mzee, kulikuwa kuna mahusiano gani kati ya Dolo na Akida mpaka kupelekea kifo cha Dolo nyumbani kwa Akida?
Mimi ninachokielewa kwa mara ya kwanza na ya mwisho, mwanangu Dolo alifika hapa akiwa na huyo bwana anaoitwa Akida. Sisi kama familia tulimkataa yule bwana, au sio baba? Ehe, tulimkataa tena na kumfukuza kabisa. Kwa hivyo kilichoendelea huko hatukifahamu kwa kweli, lakini tulimkataa na tulimfukuza hapa nyumbani asifike tena, tusione sura yake.
Na Tony pamoja na Dolo walikuwa hawana shida yoyote katika ndoa yao?
Wao walikuwa na mahusiano mazuri, na naamini kabisa baada ya mwanangu kushika ujauzito, huyu Akida huenda ikawa akawa amemwita kijanja nyumbani kwake ili akamuue tu kwa hasira zake. Hilo mimi nina uhakika nalo kabisa jambo hilo.
Basi mzee, mimi niseme asante kwa ushirikiano wako. Na usichoke, maana tutakuwa na maswali ya mara kwa mara ili tujipate mwafaka wa hii kesi.
Baba, umesikia? Ha?
Ndio mzee.
Nashukuru.